Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, siku moja mjumbe wa Allah rehma na amani za juu yake alisema, inna Allaha ta'ala, kwa hakika Allah aliyekuwa juu na mtukufu mno, qala, amesema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharb, yeyote atakayemchokoza au kumfanyia uadui mtu wangu wa karibu anaoniabudu vyema, kwa hakika ametangaza nami vita. Allah anazungumza hivyo. Kisha Allah akaendelea kusema, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabbu ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, na hajapata mwanadamu na mja muislamu muumini kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa chochote kile kuliko kile ambacho mimi nimemfaradhishia kwamba ni lazima kwake yeye. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, na atoacha muumini kujikurubisha kwangu mimi bin nawafili, kwa ibada isiyokuwa za lazima za khiari, hata mpaka ufikia hatua uhibbahu, nampenda muumini huyo. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda muumini huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa ni masikio yake ambayo huyatumia kusikiza. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na pia macho yake ambayo huyatumia kuona kwayo. Wa yadahu allati yabtishu biha, pia nitakuwa ni mkono wake ambao huutumia katika majambo yake. Wa rijlahu allati yamshi biha, pia nitakuwa mguu wake ambao huutumia kutembelea. Wala in sa'altani la u'tiyannahu, na kwa hakika akiniomba bila shaka nitampa kitakacho. Wala in ista'adhani la u'udhiyannahu, na hakika akinitaka ulinzi kwa hakika mimi nitamlinda mtu huyo. Ndugu zanguni, maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam juli alianza kwamba yeyote atakayepigana vita na kipenzi cha Allah basi ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo akataja wasifu wa huyo ambaye ni kipenzi cha Allah, ni yule ambaye anajikurubisha kwa Allah kwa yale Allah aliyofanya nini, aliyofaradhisha ya lazima. Lakini hasa yule ambaye anajikurubisha kwa Allah kwa kufanya nawafil, matendo yasiyokuwa ya lazima, huyu ndiyo ambaye kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo ambaye ukitaka kupigana naye vita basi umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kuwa miongoni mwa watu wa aina hii.